Yes, habari tena ndugu zanguni. Na naomba saizi tujadili namna ya kufanya, yani vitu vya kuzingatia wakati unataka kununua kompyuta. Hii itawahusu watu wengi. Kuna wanafunzi wanaenda mavyuoni, kuna watu wanaenda kufanyia kazi mbalimbali kompyuta zao, maofisini na mazingira mbalimbali. Kompyuta ina vitu vingi vya kuconsider, yani vitu vya kuzingatia ili uende kununua hiyo kompyuta unayohitaji wewe. Kwa jambo la kwanza tuanze moja kwa moja kwenda kuingia. Hii itahusika kwanza. Kwanza jambo la kwanza inabidi ujiulize, kompyuta hiyo unaenda kuinunua wewe unataka kutumia kwa matumizi ya aina gani? Kuna wengine wanafanya mambo ya graphic design ambao wanahitaji kompyuta iwe na uwezo mkubwa ndani, ambao tunaita specification zake ziwe kubwa, iwe na specification kubwa zaidi. Jambo lingine tunalokuwa tunalisema, tutazingatia ukubwa wa hiyo kompyuta yako, tutazingatia uwezo wa RAM yako, tutazingatia uwezo wa ROM yako, tutazingatia vitu mbalimbali. Kwa hiyo jambo la kwanza la kuzingatia hapo tunaloliangalia kwanza, tunaangalia matumizi. Wewe unaenda kutumia matumizi ya aina gani? Kama unaenda kutumia labda graphic, mambo ya graphic designing, mambo ya video sijui production, itabidi ununue kompyuta ambayo ni kubwa na ina graphic kubwa zaidi. Kama ukitaka kwenda kununua kompyuta ambayo unataka tu kwa matumizi ya kawaida, labda unaweza kununua tu kompyuta ambayo ina ya kuchapia chapia kazi, kutype kazi mbalimbali, kuangalia tu movie, kurusharusha movie, utanunua kompyuta ya kawaida ambayo labda itakuwa na RAM mbili, graphic yake ya kawaida tu, sio kubwa. Pia jambo lingine unatakiwa uangalie uwezo ukubwa wa hiyo kompyuta, tunamaanisha hard disk. Hard disk yako kama unataka kuhifadhi vitu vingi kwenye kompyuta hiyo, utanunua hard disk ambayo ni kubwa kama GB 500, kuna terabyte 1000 labda, utafanya hiyo GB 700. Usinize kununua kama unataka kuhifadhi vitu vingi, unanunua GB yenye GB 100 au GB 150 au GB 300, itakuwa ni ndogo. Kwa hiyo kama unaweka vitu vingi, basi nunua GB yenye uwezo mkubwa sana kuhifadhi vitu. Kama hauna kazi nayo kubwa, basi utanunua ni ndogo tu. Pia jambo lingine tutazungumzia ni version. Kuna kompyuta za aina mbili, kuna kompyuta zile za kizamani na kompyuta za kisasa. Kompyuta za kizamani ambazo zile zenyewe hazina version kama ya sasa. Kompyuta za kisasa hizi ambazo PC, personal computer za sasa hivi zina muundo tofauti na features zimeongezeka. Kuna vitu baadhi vimeongezeka tofauti na kompyuta za kizamani. Kwa hiyo ukinunua kompyuta za kizamani ambazo tunaita ni kompyuta za mtumba, hata performance yake inakuwa ni ndogo zaidi ya hizi sasa. Na operating system yake, yani ule mfumo wa uendeshaji wa kompyuta nao, mara nyingi ule kompyuta za zamani inakuwa ni mfumo wake ni ule wa zamani ambao tunaita kwa mfano kama Windows 7, Windows XP. Lakini kompyuta za sasa hivi nyingi zinahitaji Windows 10 na Windows 8. Kwa hiyo utaangalia na hiyo pia. Jambo lingine utaangalia ukubwa wa RAM ambao ni random access memory. Memory ambayo inatunza data kipindi unapotumia pale kompyuta unapotumia, yenye zile data unazotumia pale zenyewe inahifadhi, inakukumbusha. Ile inatakiwa iwe kubwa na kiasi gani. Kama matumizi yako ni ya kawaida, basi yenyewe itakuwa ni ya kawaida, utaweka tu RAM mbili moja. Kama ni matumizi yako zaidi ya hapo, utaweka RAM kubwa. Kwa mfano kama mimi ya kwangu mimi ina RAM mbili, ina RAM 4 hapa. Ina RAM 4 hapa. Kwangu mimi ina RAM 4. Moja hapa. Ya kwangu ina RAM 4. Ya kwangu ina RAM nje ya 4 hapa. Hii hapa nadhani unaiona hii hapa RAM installed memory ambayo ni RAM 4GB hii hapa. Kwa hiyo ukishaangalia hii hapa, nadhani umeona RAM 4. Pia utaangalia gharama, sio ununue kompyuta ina gharama kubwa wakati uwezo wake ni mdogo. Hivyo ndivyo vitu vingi vya kuzingatia wakati wa kununua kompyuta yako. Asanteni kwa kunisikiliza. Pia usisahau processor yake inatakiwa iwe kubwa zaidi. Kama unatumia ni kubwa, kama unaenda kutumia kazi kubwa, basi processor iwe kubwa. Kama unatumia kazi ya kawaida tu, processor yake unaweka ya kawaida tu. Asanteni kwa kunisikiliza.